Dhana ya binadamu kuishi duniani ambayo imejengeka miongoni mwa watu wengi ni kuwa ni wa muda mfupi kwa nchi kama Tanzania. Mtazamo huu ni kutokana na kwamba tumekuwa tukisikia au kuona takwimu mbalimbali zinazotolewa juu ya umri wa mwanadamu kuishi duniani. Hali imekuwa tofauti kidogo kutokana na uwepo wa mtu anayesemekana kuwa ni mwenye umri mkubwa nchini Tanzania na labda hata duniani. Kwanza TV kilikuwa chombo cha habari cha kwanza kufika katika kijiji cha Majengo, kata ya Ihanda, wilaya ya Mbozi, mkoa wa Songwe, na kukutana uso kwa uso na mzee huyu. Mahojiano yetu yalifanyika kwa msaada wa mtoto wake wa 21 ambaye alitafsiri aliyoyasema mzazi wake.
Anaitwa Ambilikile Panja.
Panja akavikila iboma lyake lyali pakalo.
Kuzaliwa hakumbuki mwaka, ila na kumbukumbu ya vita ya kwanza ya dunia iliyoongozwa na Mdachi alikuwa anaitwa Letanani.
Mzee Panja ambaye kwa sasa haoni wala hasikii vyema, wakati akizungumza nasi amesimulia kuwa wakati wa vita vya Majimaji vilivyoongozwa na Kinjekitile Ngwale dhidi ya wakoloni, alikuwa tayari anachunga mifugo ya babake ambaye kwa sasa ni marehemu.
Inaonyesha kwamba katika maisha yake ya ujana mpaka nafikia umri wa kuoa, amewahi oa mke wa kwanza wakaachana naye, ndipo akaja kuoa mke mwingine aliyekuwa anaitwa Agnes Mlawa, akaja kuoa mke mwingine alikuwa anaitwa Esther Mshani, akaoa mke mwingine alikuwa anaitwa Atusaiwe Mshani. Alitorosha mke wa mtu tu, alafu baadaye walimkamata, ikabidi atoe faini kwa sababu alikuwa mke wa mtu, ndio maana alimwacha akaoa huyo Agnes Mlawa ambaye anahesabika kuwa ndiye yeye alimwachia uzao.
Na kwa mjibu wa mke wa mwisho wa mzee huyo, Atusaiwe Mshani, ambaye mpaka sasa yuko hai, ameeleza maisha yake wakati anaolewa na mzee huyo.
Atusaiwe anasema mimi napoolewa na mzee Ambilikile nilimkuta ni mzee, na pia nilimkuta akiwa na watoto na wajukuu. Alimkuta mke mkubwa alishaacha kuzaa, alimkuta akiwa na watoto 7, na mke wa pili ambaye alikuwa anaitwa Esther alikuwa na watoto 6. Tangu kutoka Ileje, historia yake inaelezeka kwamba alitoka Ileje akiwa na watoto 4, amekuja huku Mbozi, jumla ya watoto wake wote ni 24. Siri ya mafanikio ya kuishi mpaka muda huu, kuna vitu ambavyo walikuwa wamevitumia toka wakiwa watoto. Nilikuwa naomba mzee wangu Ambilikile Mwanyaluke Panja kwamba kama inawezekana serikali yetu ya Tanzania kupitia kitengo cha ofisi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ile ya Zanzibar pia, kwamba wangemsaidia kwamba kufuatana na umri wake kumwezesha katika lishe, katika afya, ili maisha yake yaendelee kuwa marefu zaidi.
Naye Abelis Chembe, mkazi wa kijiji cha Majengo, ameeleza jinsi ambavyo ameweza kusambaza habari za uwepo wa mzee huyu kupitia mitandao ya kijamii.
Mzee umri wake unathibitishwa na nyaraka ambazo amezihifadhi miaka mingi. Amekuwa akizihifadhi na zingine kwa maelezo yake anasema kwa kule kuhamishwa hamishwa kwake mara nyingi nyingine zimepotea, lakini hizi anasema za muda mrefu zimepotea. Hapa kuna kitu ambacho alikuwa ni mwanachama wa chama cha wafanyakazi wa kwanza kabisa wa nchi hii, au wakati huo inaitwa Tanganyika. Hii ilikuwa inaitwa NUTA zamani, ambayo inaitwa National Union of Tanganyika Workers. Alikuwa anasoma Biblia wao kwa lugha ya Kindali wanaita Evangeli. Sasa hii Evangeli hii ni tafsiri ya Kindali ya Kinyakyusa kutoka kwenye tafsiri ya Mjerumani na sio ya Mwingereza. Ni ya muda mrefu sana hii, japo hii ni Agano Jipya. Kwa jinsi ambavyo tumeweza kuichanganua ni Agano Jipya. Anasema alikuwa nayo ya zamani, Agano la Kale, Biblia nzima, ambayo leo haipo hapa, imepotea kwa kule kuhamishwa hamishwa kwingi. Kama watu wa Umoja wa Mataifa watadhani, watafikiria, watahitaji vitu vya kuthibitisha, tuko tayari kupeleka ushahidi huu ili mzee wetu huyu aweze kushikilia hii rekodi ya dunia kama mzee aliyeishi muda mrefu zaidi.
Kwanza TV inaungana na familia na Abelis katika kuhakikisha kuwa mzee huyu anatambulika duniani katika rekodi za kimataifa ya Guinness World Record kama binadamu mwenye umri mkubwa zaidi duniani.